Alama Media.
Niguse Roho wako, e Bwana, usinipite, nipe neema yako. Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha katika kipindi kizuri cha kusikia neno la Mungu, kwa sababu kitu pekee kinachoweza kukupa raha duniani hapa na mbinguni ni neno la Mungu. Hata Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwepo, Biblia imemnukuu Injili zote nne akisema ya kwamba walipokwisha kuimba wakaenda mlima wa Mzeituni. Huko ndiko walikokwenda kupata mafundisho ya mlimani. Namuomba ndugu yetu Mwakabanje akae hapa kuniombea kwa sababu miwani yangu hainani vizuri. Nataka tulisome neno, lakini pia nataka ninyi mnaochukua picha nisikae tu kwenye madhabahu ikachukuliwa madhabahu. Nataka inilenge muhusika, ili kila mtu atakayekuwa kaniona aone ya kwamba nimelileta neno linalostahili na ibada hii ya leo. Hebu tumshangilie Mungu kwa ajili ya ibada hii nzuri ya ajabu. Mawimbi ya Roho Mtakatifu yametembea, kama hayajakutembelea kichwani kwako basi bahati mbaya. Naomba ndugu, nitakuwa nasema maandiko kwa sababu maandiko ndiyo kitu pekee kitakachotuweka vizuri. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tunaanza ibada hii ya neno lako. Naomba uwe mwenyekiti, wewe useme katika kinywa changu. Wewe huzuiliki kusema na mtu yoyote. Ulisema na punda kumwonya nabii wakati nabii alipokuwa amekiuka maagizo yako. Jina lako lipewe sifa, Jehova wa mbinguni, uliyetujalia kulijenga hekalu hili zuri la kupendeza, ili watu waingie humo walisikie neno. Ndiyo kusudi letu kubwa, ya kwamba kila mtu atakayelisikia neno, maana imani chanzo chake ni kusikia, kama tunavyosoma katika Waebrania mlango wa 11 kifungu cha kwanza. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na Kristo umekwisha fufuka, umefufuka, umepaa mbinguni, umekaa, nasi tunangoja siku moja ulichukue kanisa lako, kwa sababu ushahidi tulionao ni siku iliyokuwa ukichukuliwa pale Galilaya, wingu likikuchukua, malaika wawili wakatokea na kusema, enyi wanaume na wanawake wa Galilaya, mbona mnamwangalia huyu Yesu anayechukuliwa kwenda zake juu mbinguni? Atakuja jinsi hiyo hiyo kama mlivyomuona. Tunatumaini ya kwamba utakuja kutuchukua, hasa katika bonde hili la Baraka ambalo nimehangaika miaka 44 nikiwaeleza watu wa kugeuka kutoka katika giza waijie nuru. Naomba haya Bwana leo unisaidie katika ugeni huu rasmi uliofika hapa mahali ambao unahusika na vyombo hivi vya taifa, vyombo vya kijamii vya kuwarusha watu katika picha zao. Naomba haya katika jina la Yesu, amen. Naomba tuangalie kitabu chetu cha Amos. Tutasoma maneno machache, maneno mengine nitakuwa nayafyatua kutoka kichwani, mengine nitakuwa naangalia kwenye kitabu, lakini kwa jumla maneno ya Mungu ni chakula cha uzima. Hebu tuangalie, tuanze na neno katika Amos mlango wa 8 kifungu cha 11 na kuendelea. Tusikilize vizuri, asome mtumishi wa Mungu. Hapa tupo kuwalisha chakula watu wa aina zote, waliookoka na waliookoka juzi Na ambao wamekuja hawajaokoka, ni wakati wao sasa wa kupata bahati hii ya kusikia neno hili ambalo Roho Mtakatifu awaambia makanisa. Amos mlango wa 8 kifungu cha 11 uanze kusoma.
Kama ilivyoandikwa. Biblia inasema, angalia zinakuja siku, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari,
Toka bahari hata bahari.
na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huku na huko kulitafuta neno la Bwana, wasilione. 13. Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu, na hao wapaao kwa dhambi ya Samaria, na kusema kama aishivyo Mungu wa Elani, na kama ishivyo njia ya Beersheba.
Ndiyo, yatosha baba. Nataka usikilize vizuri neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Huyu ni Amos aliyekuwepo nabii akitabiri katika Israeli. Akasema, angalia siku zinakuja, ndiyo siku hizi tulizonazo leo, tarehe 30 mwezi wa Juni mwaka 2024. Anasema angalia siku zinakuja. Anatutaja sisi watu wakazi wa Tunduma na wakazi wa mji huu wa Momba na Songwe, na kukumbusha kama mtumishi wa Mungu nabii. Nimewakumbusha watu miaka mingi, miaka 44 tangu nifike hapa tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 77. Nimeenda na kazi zote za kuwakumbusha na kupiga kelele makaburini na kanisani na katika mikutano ya hadhara ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alienda mbinguni kutuandalia makao, lakini atakuja kumchukua mtu aliye tayari, aliyeamua kwenda naye mbinguni. Anasema siku zinakuja, zimekuja sasa, na ninyi ni mashahidi. Mnapoona katika mitandao kuna hali mbaya, hakuna mtu ambaye anazungumza kwamba hali ni nzuri kwa siku tulizonazo leo, siku za mitandao, siku zilizojaa maovu. Ukiangalia kule Kenya kuna kelele kila barabara, iwe ni Nairobi, iwe ni mkoa mwingine ya Nakuru, iwe ni sehemu mbalimbali, watu wanapiga kelele, hawana amani, wamama wanatembea vifua wazi kwa siku ambazo ni hizi zinakuja. Huyu mwanabii alikuwa anatabiria siku za wakati kanisa limenyakuliwa. Yesu atakuja na mawingu, atasimama pale juu kupiga parapanda, kama tunavyoambiwa katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4 mstari ule wa kwanza, ya kwamba malaika wa Bwana atakuja, atapiga parapanda, na wafu waliokufa katika Bwana watafufuliwa kwanza, kisha watatukuta sisi tulio hai ambao tutakuwepo wakati ule, kama ni leo au kesho sijui, lakini ninalojua jambo moja ya kwamba nitakwenda, nitaiacha dunia ya mateso iliyonisumbua katika mji huu wa Tunduma na mahali pengine. Biblia inasema tunanyakuliwa mawinguni kumlaki, na tukisha kumlaki kwenda zake mbinguni, ndio unakuja wakati huu ambao Amos aliutabiri sasa, kwamba zinakuja siku ambazo Roho wa Mungu atakuwa hayupo, makanisa yatakuwa yamechukuliwa. Sasa Biblia inatueleza wakati huo utakuwa ni wakati wa shida kwa wale waliokataa kuokoka. Na kama uko hapa leo hukubaliani na kuokoka, kumtii Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, utaingia katika hatari kubwa, maana utakuwa na mateso yasiyoelezeka kwa lugha ya Kiswahili. Amua kuokoka leo asubuhi tunapomalizia mwezi wa 6 tarehe 30 mwezi huu wa 6 mwaka wa 2024, Wewe kama ulikuwa hujaokoka umefika leo hapa kanisa la Bonde la Baraka, ndiyo bahati yako sasa. Wakati wa kuamua kuokoka ni leo, wakati wa wokovu ni sasa. Usiufanye moyo wako kuwa mgumu, utaingia katika hatari kubwa. Zinakuja siku ambazo wanawake wazuri na vijana wazuri watakimbia kimbia kulitafuta neno la Mungu. Neno la Mungu litakuwa limeondolewa uvuvio wa Roho Mtakatifu, litakuwa halina kazi. Nataka nikwambie na kukusihi ya kwamba ni wakati wako wa kuokoka leo. Wewe usikiapo sauti hii, ni wakati wako wa kuamua ili uweze kuishi maisha mazuri hapa duniani na mbinguni. Haleluya! Anasema watatangatanga, watakwenda bahari hata bahari kulitafuta neno la Mungu, halitapatikana, maana zamani hizo zitakuwa zimefungwa. Ni wakati wa kukwambia kwamba ni wakati wa hatari. Mama, kijana, wakati huo hakutakuwa na pesa za kuacha tena, hakutakuwepo na dola, hakutakuwepo na fedha ya Kitanzania, hazitakuwepo benki za NMB, hazitakuwepo benki za NMB, kwa sababu Mungu mwenyewe atakuwa amemaliza kazi ya kiburi cha mwanadamu. Ni wakati wako wa kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu leo. Tarehe hii ya leo Mungu amekuweka. Na kwa nini amekuleta uingie mahali hapa kwenye hekalu hili? Amekuleta ili uwe na maamuzi, usiwe msikiaji tu, lakini uwe mtendaji wa vitendo vya kuamua, kuamua kutenda, kama yule mwanamke tunayomsoma katika kitabu cha Marko 5 mstari wa 25. Kulikuwepo na mwanamke aliyekuwa ameugua miaka 12, akajishughulisha na waganga wa kienyeji, hawakumsaidia. Lakini aliposikia Yesu anapita, na katika desturi za Wayahudi ilikuwa ni marufuku kwa mtu mwenye kutoka damu kuwakaribia watu wazima, kuwakaribia na miguu yao. Lakini mwanamke aliposikia kuna Yesu anapita, yeye hakujali habari za desturi ile kama unavyojali wewe. Yawezekana unaogopa kwamba nikiokoka nyumbani, nikienda kuambia nimeokoka wataanza kunishambulia. Lakini nataka nikwambie ni bora wakushambulie kuliko ghadhabu inayokuja. Maana Biblia imekwisha kutuambia wazi katika kitabu cha Ufunuo 22, anasema na hao ambao hawakuandikwa majina yao katika kitabu cha uzima wote watakwenda jehanamu ya moto wa milele. Na utateseka, utajuta na utasema ningefahamu, utakuwa umechelewa. Haleluya! Ni wakati wako sasa. Nikwambie mimi mzee wa siku, Biblia inasema wazee ndio walio na hekima, na katika kuishi siku nyingi uko ufahamu. Unaweza kulipata neno hilo katika kitabu cha Ayubu 12 na mstari wa 12. Unaeleza waziwazi ya kwamba wazee ndio walio na hekima, na hekima hii inayokuambia ni kuambia uokoke. Kama wewe uliyeokoka una matendo ya kona kona, ni wakati wako wa kukukumbusha ya kwamba angalia, siku zinakuja ambazo Bwana ataleta njaa. Watu watakuwa na njaa, sio njaa ya kukosa chakula wala ya kiu ya kukosa maji, lakini njaa ya kukosa kuyasikia maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu yatakuwa yamefungwa kitabu na mbingu zitakuwa zimefungwa. Utajaribu kukimbia kwenda Sumbawanga, itashindikana. Dunia hii itakuwa hivi hivi. Utajaribu kwenda Nakonde kuangalia watoto wako watakuwa wamekwenda, kama walikuwa ni watoto wenye hekima kama hawa walioimba hapa na wamempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wao, watakuwa wamenyakuliwa, wamekwenda juu. Nataka nikwambie, utabaki unang'onga ng'onga huko na huko, utapata shida ya bure. Kwa nini uteseke bure? Tuko hapa Bonde la Baraka, tunataka tukufundishe jinsi ya kumjua Mungu. Tunataka umfahamu Mungu wetu aliyeziumba mbingu na nchi. Ndiyo maana tunahangaika na uzee wetu, pamoja na kwamba nguvu zetu zimekwisha, lakini tunalo neno ambalo Roho Mtakatifu anatukumbusha kwamba tukwambie leo, usikiapo sauti hii leo, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Amua na kusema ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usiamue mambo ya dunia ya kusema huyu mchungaji mbona hakuanza na utangulizi, hakuanza na mambo ya dunia ya homiletics, mambo ya masomo ya dunia. Nataka nikwambie lililo la maana ni kutayarisha roho yako kwenda mbinguni. Hilo ndio litakalokusaidia, hilo ndio litakufanya uishi maisha ya milele.
Uchague leo, chagueni hivi leo, ni nani mtakayemtumikia, ni Baali au Mungu wa ng'ambo? Lakini ningependa uchague leo kwamba mimi nitakwenda pamoja na ninyi, uende pamoja na watu wakaao katika bonde la Baraka wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Ndugu yangu, nataka unisomee tena, naomba unisomee tena kitabu changu cha Isaya 35 mstari wa 8 na kuendelea. Iko siku inakuja, wewe unayepiga chenga, unafanya mambo ya Mungu huku unafanya mambo ya shetani, hata unatutukanisha watu hawatuelewi. Wakati mwingine wanasema walokole pengine wanapoteza muda wao bure, wala hakuna wokovu. Nataka kuambia wokovu upo. Ndicho kilichofanyika tarehe 6 mwezi wa 6 nilipokwenda kwenye studio za hawa ndugu zangu. Ile tarehe 6 walikuwa na swali lililoniuliza kwamba je, uponyaji aliokuwa akiufanya Bwana Yesu upo siku za leo? Uponyaji, swali lilikuwa uponyaji ule ambao Bwana Yesu alikuwa akifanya na wanafunzi wake, leo hii upo au umekwisha? Nikawaambia ni wajibu kwa moja kwa moja ya kwamba kuna miujiza 100 kwa 100 leo, maana jinsi maovu yanavyoongezeka ndivyo Mungu, ndivyo Bwana wetu Yesu Kristo ameleta miujiza na ishara ili sisi wahubiri tupate kuifanya kazi yake kwa uhuru. Nataka kutangazia tena, si uponyaji peke yake tunaouzungumzia hapa, tunazungumzia pia na baraka za Mungu zinatajirisha kuliko kawaida. Angalia watu waliojenga jengo hili, hebu angalia juu, mabati yale ni ya geji 28 na ile miti ambayo ni vyuma vile vilivyowekwa kule juu ni vya thamani kubwa, vimetoka Dar es Salaam kwa gari refu ambalo lilipanga na kuyachukua haya mabomba. Nataka nikwambie, haingewezekana kama singekuwa Mungu, kusingekuwa na sababu ya kujenga jengo pana. Maana tulijadiliana na wajenzi wetu ya kwamba je, nyumba hii tutumie mbao au tutumie vyuma? Ikaonekana mbao hazitaweza, zitanepa. Tukasema pamoja na hayo, kwa sababu Hagai 2 mstari wa 8 unasema fedha na dhahabu ni mali yetu. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Hata kama wewe utasema una fedha, umeondoka hapa kanisani, hatutajenga, lakini njoo leo tarehe 30 ushuhudie na macho yako mwenyewe, uone kama kweli hawa watu hawana fedha au wana fedha. Nataka kukwambia, acha kiburi cha kutukana, acha kiburi cha kujiona una hela. Hela zote ni za Mungu, hela zote zimetoa na Mungu, kwa sababu ukisoma Hagai 2 mstari wa 8 unasema fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, yote vinavyoonekana na macho na visivyoonekana ni Mungu ameviweka. Ila kwa sababu umefumbwa macho kwa kiburi chako cha kukataa wokovu, kwamba haupo wokovu, nataka nikwambie wokovu upo. Mimi tangu niokoke mwaka 1969 pale uwanja wa Ngoma Mbeya, chini ya mahubiri ya mtumishi wa Mungu Moses Kulola, tangu niokoke mwaka 69 mpaka leo nafurahia wokovu wangu, ni kama nimeokoka jana, kwa sababu nilipokuwa nimeokoka siku ile, asubuhi ile alikuwepo mtu wa Mungu Daudi Kuselia aliyefundisha somo la Roho Mtakatifu, nami nikajazwa na Roho Mtakatifu, nikaiona mbingu mpya katika maisha yangu. Yale ya kale yote yakaondoka, yakabaki ni mapya, nikabaki na furahia wokovu kama ninavyofurahia leo. Kubali leo kukata shauri, na kama umekata shauri, umeokoka, tumekuombea, hiyo sio mwisho. Ni lazima ujitakase, uishi maisha ya utakatifu ambayo yanampendeza Mungu. Ukisoma Zaburi ya 16 mstari wa 3 unasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, hao ndio Mungu anapendezwa nao. Mungu hapendezwi na watu waliokata shauri la kuokoka tu na kusema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, huku wana mambo mabaya katika maisha yao, huku wana mahawara zao, huku wanakunywa pombe, huku wamejaa wivu, huku wamejaa hasira, huku wamejaa mambo mabaya. Nataka kukuambia leo, mwisho wa mwezi wa 6, tarehe ya mwisho ambayo hata serikali inafunga bajeti yake, Inaanza tarehe 1 mwezi wa 7 kesho. Nataka funga maovu yako uliyoyatumia mwezi yote 6 iliyopita. Amua na kusema sasa ninageuka. Nilikuwa naangalia kaskazini, sasa naangalia mashariki. Wakati uliokubalika ni leo. Leo ni wakati wako. Mungu anakupenda kuliko unavyofikiria. Anajua maisha yako. Mahali pengine anasema amekuchora katika vitanga vya mikono yake na sura yako iko mbele zake daima. Uende wapi ujifiche? Ukisoma katika Nyakati ya Pili mlango wa 16 kifungu cha 9 kinasema macho ya Bwana huchunguza chunguza mbaya, huchungulia mahali pote, kumchunguza mbaya na mwema. Maisha yako yakoje? Jiulize mwenyewe. Sio lazima umwambie jirani yako uliyekaa naye hapo, lakini neno la Mungu likuchokonoe mwenyewe, ujijue uko mstari gani. Je, umeokoka kweli au unadanganya? Unawadanganya wazee wa kanisa na mchungaji Sichembe. Mimi ukinidanganya sina mbingu ya kukupeleka. Mama zangu hawapo na baba zangu hawapo, nimebaki peke yangu kukuambia ya kwamba nikuonye usije ukaenda motoni. Maana Mungu alikwisha kusema katika Ufunuo, wote ambao hawajaandikwa majina yao katika kitabu cha mbinguni, sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Kwa nini uende jehanamu na nafasi ipo? Yesu alimwaga damu yake alipokuwa akifa pale msalabani. Alisema maneno mengi, maneno 7, akasema uwasamehe hawajui watendalo. Yesu alikuchukulia mzigo wako, alipigwa usiku kucha, alichakazwa ngozi yake, nyama yake ya mwili ilichanika, wakampiga viboko, viboko vya Kirumi ambavyo vilikuwa ni sindano imewekwa, wakamchakaza. Wa asubuhi yake wakamchukua, wakamkuta mtu anaitwa Simoni ametoka shambani, wakamlazimisha achukue msalaba. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Afrika, kwa sababu Afrika ilimsaidia Yesu wakati wa kuzaliwa kwake. Mimi ni Mwafrika na wewe una haki ya kujivuna. Bonde hili, taifa hili lilimpokea Yesu kule Misri, wakati Herode anataka kumwangamiza watoto wote aliowaangamiza, na Raheli akalia, akalia kilio kikubwa, akakataa kufarijiwa kwa sababu watoto walikuwa wamekufa. Lakini hata hivyo, wakati wa kifo cha Yesu, Afrika inahusika, ikamkuta mtu Mwafrika ambaye alibeba msalaba wa Yesu wakati wamemchukua, wakamchukua. Ilipofika saa 6, ndugu zangu wa Tunduma, nataka kukueleza kulikuwa mateso makubwa. Askari waliokuwepo pale wakimshika Yesu na kumpeleka Golgotha, wakamlaza chini ya mti wa mvinje, wakampigilia misumari miguuni na mikononi, akatoka damu yake. Damu ilipokuwa ikitoka ilileta ukombozi kwako, ilileta ukombozi kwangu. Umekombolewa si kwa vitu vinavyoharibika, bali kwa damu ya thamani ya mwana-kondoo ambayo ilimwagika pale msalabani siku ya kifo chake. Biblia inasema ilipokuwa imefika saa 6 wakamtundika juu ya mti. Biblia inasema giza lilifunika ulimwengu, jua likapoteza mwanga wake, makaburi yakafunguka, na miili mingi ya watakatifu waliokuwepo waliokufa zamani ikainuka kutoka katika makaburi. Mpendwa wangu, nakusihi uweke uzito katika maisha yako juu ya huyu Yesu Kristo tunayemsema. Sio Yesu huyu ambaye Yesu, lakini tunamsema Yesu wa Nazareti aliyekufa na kufufuka na kuzikwa. Alikufa hata waaskari walipokuwa wanaangalia, walipoona matendo yaliyotendeka pale, wakasema hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Na mimi nasema hakika huyo alikuwa ni mwana wa Mungu, kwa sababu bila yeye nisingekuwepo leo mimi. Mimi ningekuwa nimekufa na wewe ungekuwa umekufa. Nimeona watu wengi walio na nyumba za magorofa hapa wamekufa, wameacha magorofa. Ni heri ungelitoa hela uweke kwenye ukuta wa tarehe 28 tutakaoweka huo, ili thawabu yako ikaonekane kule juu mbinguni. Vitu vya dunia ukiviacha hapa vitabaki, watoto wako wanagombaniana, wanataka kuuana. Kubali leo kuokoka. Kama ulikuwa na dhambi ya siri, unasema maneno ya wokovu tu, lakini ndani yako uko kinyume na Mungu, na kualika leo. Leo ni siku njema kuwepo mahali hapa, utauona utukufu wa Mungu. Hebu tusome mahali pengine.
Isaya 35 mstari wa 8.
Mungu anakupenda.
Biblia inasema, na hapo patakuwa na njia kuu, Na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafiri.
Ndio.
Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake. Wataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Na hao waliokombolewa na Bwana
Waliokombolewa na Bwana ambayo ndio wewe,
watafika Sayuni wakiimba,
watafika kwenye mji wa Sayuni uliotayarisha wakiimba kwa furaha kubwa.
na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, na watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia.
Yatosha. Hapo patakuwa na njia kuu, hakuna mtu atakayejificha, atakayesema mimi kwa kuwa niliabudu katika kanisa la Bonde la Baraka, basi Mungu hana upendeleo, hata kupeleka mbinguni kwa sababu uliabudu katika hekalu la Bonde la Baraka. Atakupeleka mwenyewe kuangalia matendo yako yatakayokuwa yamechukuliwa rohoni mwako, ambayo kamera za mbinguni zitayachukua, ndiyo yatakayosababisha uingie katika njia ile ambayo tunaambiwa ya kwamba hapo patakuwa na njia kuu, nayo njia itaitwa ya utakatifu. Kumbuka tumesema katika Zaburi 16 mstari wa 3 ya kwamba watakatifu waliopo duniani, waliopo Tunduma, waliopo Momba, waliopo Songwe, hao ndio walio bora, hao ndio Mungu anawataka. Je, umekuwa na safari hiyo? Wewe ni mtakatifu au ni mtu wa dini ya Redeemed Assemblies of God, ya Tanzania Assemblies of God, au ni mtu wa kanisa la Bonde la Baraka? Nataka nikwambie makanisa haya tunayojenga, tunajenga ni kama safina ya kwa watu waje wasikie neno. Umelisikia neno la Mungu? Wangapi wamenielewa kile ninachokisema? Kubali leo kumpokea Yesu, au kama umempokea, kubali kubadilika. Usiwe na maabudu na kuabudu kwa mazoea, ili mradi wewe uko pamoja pale. Mimi ni mchungaji wa Sichembe. Jina la Sichembe halitakusaidia kitu. Atakaye kusaidia ni Roho Mtakatifu na Yesu Kristo. Mimi ni mtumishi tu, wala sina sababu ya kuchukua sifa yoyote. Namshukuru Mungu sana kwa vijana wa Chilipamwao leo waliotuletea shilingi milioni 1. Hebu tumshangilie Mungu kwa ajili ya haya. Ni mambo ya ajabu sana, wala sijawahi kuota wala kufikiri. Na hata nilipokuwa naambiwa watakuja, sikuwa na wazo kwamba wataleta hata shilingi. Maana nilikwishawaambia washirika wangu ya kwamba sisi wenyewe tutajenga, na kwa sababu tuna fedha ambazo ni za Mungu, na Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Ndio sisi tuliaminio jina lake. Tunayo sababu kubwa. Usihofu, usiogope. Mungu anakutetea kuliko unavyoweza kujitetea wewe. Kubali leo kubadilika. Ukitaka kufanikiwa, tii maneno ya Mungu. Ni nguzo tatu tu ambazo zinaweza kusaidia. Kwanza ni kuomba na kutoa na kuishi maisha matakatifu. Hebu sema kuomba na kutoa na kuishi maisha matakatifu. Hizi nguzo tatu zitakusababisha ufanikiwe katika mambo yako yote. Unapokwenda kuyafanya, yapime na nguzo tatu ya maombi na kutoa na kuishi maisha matakatifu. Nataka nikwambie, Mungu atakulinda, atalinda na nyumba yako. Hebu mtumishi wa Mungu atusomee mahali pengine, au aanze na Zaburi 9, Zaburi 91 mstari wa 10 na wa 10 na wa 11. Anasemaje Mungu? Sikiliza maneno haya. Hebu sikiliza maneno haya.
Katika kitabu cha Zaburi 91 mstari wa 10. Mabaya hayatakupata wewe,
Mabaya hayatakupata wewe,
wala tauni haitaikaribia hema yako.
wala tauni haitaingia kwenye hema yako.
Kwa kuwa atakuangazia malaika zake, wakulinde katika njia zako zote.
Ndiyo,
Mikononi mwao watakuchukua,
mikononi mwao watakuchukua malaika,
Usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Yatosha. Soma Mithali 9 mstari wa 10 na wa 11. Atakulinda, yeye ni mlinzi wako wewe, lakini ukiwa mwaminifu kwake, kama vile mtoto wako anapokuamini, utapendelea kumpa kitu chochote kizuri kwa sababu amekufurahisha. Na Mungu ni hivyo hivyo, atawafurahisha wale wampendao, na wale wanaokataa amri zake atawaweka kando. Ndio maana utaona unapata shida, hata chakula haupati. Mvua hizi zilizoacha kunyesha ni kwa sababu tumemchukiza Mungu dunia nzima. Lakini ashukuriwe Mungu, sisi watu wa kanisa la Bonde la Baraka, mwaka huu tulimulilia Mungu tukasema, Mungu ni kweli tumekukosea, lakini tunaomba watu hawa walime, na nina hakika mmelima, na kwa sababu mmelima Mungu alileta mvua. Na mimi ni shahidi nilipokuwa nawaambia ya kwamba jamani, mwenzenu silali mpaka asubuhi, na mwaga machozi yangu kwenye kitanda usiku kucha na mke wangu, nikimsihi Mungu alete mawingu, lakini sio mawingu yale ya kuharibu kama yalivyoharibu Morogoro na huko sehemu nyingine. Watu alete mvua ya kutosha, maana Mungu anasikia, anasikia na anaona. Akasikia mpaka sasa tuna mahindi tumevuna. Piga makofi na vigelegele. Mungu ni wa upendo mkubwa.
Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua Mtakatifu ni ufahamu.
Ndiyo, kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Ukitaka kuwa na hekima nzuri na upate kibali kwa watu ni kumcha Bwana. Nilikuwa naangalia wakati natoka kule Tazara, wakati naendesha gari langu, nikifika hapo Kilimanjaro kuna magari mengi yanapishana, pana njia panda hapo. Nashangaa kuona ya kwamba, unashangaa vijana wawili wametokea wanasimamisha magari hapo, kwamba wewe humuoni mzee huyu anapita. Nikajihesabu kama rais wa nchi. Na hivi ninaposema na wewe, kama Rais Samia anaweza kunitumia simu kwamba umekuwa mkuu wa mkoa, atakuwa amenishusha cheo changu, na siwezi kukubali, kwa sababu kazi nilionayo ni kubwa kuliko kazi yake. Tukimwita mtu mwenye pepo hapa kwamba tumwite Samia kemee pepo, hawezi wala hajui, tutakuwa tumemdhalilisha. Lakini tukimwita Sichembe na Mwakabanje na vijana elimu waliookoka, waliomkubali Yesu na kuishi maisha matakatifu, tukimwambia mwombee huyu kijana na pepo, watasema sauti mbili, pepo ondoka katika jina la Yesu. Pepo atamwangusha yule mtu, baadaye ataondoka. Piga makofi na vigelegele. Mungu anatupendelea. Ebola ilikuja miaka 5 iliyopita huko nyuma, ikaanzia kule Kongo. Hapa hapa kanisani tukasema haitavuka mpaka kutoka Kongo ije Tanzania hapa. Tunakataa katika jina la Yesu. Tulikataa. Nikalihamasisha kanisa kukataa hiyo Ebola, kwamba haitaua mtu wala mtu hatakufa. Hebu soma kitabu kingine mpendwa. Soma kitabu cha Mithali mlango wake wa 9 mstari wa 10.
Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua Mtakatifu ni ufahamu. Maana kwa msaada wangu
Maana kwa msaada wa Mungu,
maana kwa msaada wa Mungu siku zako zitadiliwa, miaka ya maisha yako itaongezwa.
ndio. Sikiliza nikwambie, ukimcha Mungu siku zako zitaongezwa. Hata kama utakuwa mgonjwa hutakufa, utaishi. Kwa sababu Zaburi ya 103 kifungu cha 3 kinasema akusamehe dhambi yako, akuponya na magonjwa yote, aiokoa nafsi yako na kaburi, hata kupeleka kaburini Mungu kabla hujamaliza kazi yake. Mungu hawezi kufanya jambo lolote lile ambalo hakuliagiza. Kwa hiyo usihofu juu ya wachawi na Na walogi na watu wa kila aina wamekanyagwa, wako chini ya miguu yako, maana wewe ni mwana wa Mungu uliyempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usitembee kwa hofu, tembea kifua mbele ya kwamba ninaye Mwokozi aliyeniokoa kutoka nguvu za giza na kuziondoa na kunihamisha katika ufalme wa Mungu. Amen. Unayo furaha, mtu wa Mungu. Siku zinakuja ambazo utafurahia, utarukaruka kama ndama. Nataka nikuhakikishie kwamba Mungu sio mwongo. Ukisoma Zaburi ya 89 mstari wa 34 anasema, mimi sitaliharifu agano langu wala sitabadili neno lililotoka katika kinywa changu. Hebu soma mstari huo wa Zaburi 89 mstari wa 34 peke yake bila kukuchosha. Anasema mimi sitabadili maneno ya torati yangu wala sitaharibu maneno yaliyotoka katika kinywa changu.
Mimi sitaliharifu agano langu,
Hebu tuseme wote, mimi sitaliharifu agano langu. Sema kwa sauti, mimi sitaliharifu agano langu,
sitalibadili neno langu.
sitalibadili neno langu lililotoka katika kinywa cha Mungu. Mungu akisema atakufanyia, atakufanyia kweli. Amenifanyia mimi, atakufanyia na wewe. Haijalishi uko hali gani, kubali tu kwamba Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu, atakuokoa. Shida na taabu ulizonazo leo zitabaki hapa.
Alama